Kule India, wanandoa wawili wakazi katika jimbo la Uttar Pradesh nchini India wamejitajirisha kwa mabilioni ya fedha. Hii ni baada ya kuwauzia watu kadhaa dawa za kuwarudishia ujana wao. Wanandoa hao ambao ni madaktari wa masuala ya ngozi za binadamu walifanikiwa kujiingizia kipato hicho kwa kuwafanyia operesheni za ngozi zaidi ya watu 30, wakiwaahidi kwamba ngozi na muonekano wao itakuwa kama walivyokuwa vijana wa miaka 25 iliyopita. Ni kwa ahadi hiyo madaktari hao ambao awali walishawafanyia watu kadhaa operesheni za urembo kwa kubadili muonekano wa sura zao, waliwapata watu hao 30 ambao kila mmoja alilipa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania ili tu wafanyie operesheni hiyo na kurudishiwa ujana wake. Hata hivyo, baada ya miezi 6 watu wote, narudia, hata hivyo baada ya miezi 6 watu wote waliofanyia operesheni hiyo hawakurudia katika muonekano walioahidiwa, na hivyo kuamua kulipeleka swala hilo polisi, ambapo polisi sasa wamegundua kwamba madaktari hao ambao ni wanandoa walishatokomea kusikojulikana na kuifunga kabisa kliniki yao. Polisi sasa wanatafuta kwa udi na uvumba. Ndio wale mambo naambia, subiri kwanza fulani aende, alafu wewe unasikilizia. Nakumbuka kuna wakati nilishauri mtu akamwambia ngoja kwanza nimfuatilie Runi. Basi nikamfuatilia Runi. Hey, nywele zikaanza kukaa vizuri. Mtafuteni Runi sasa hivi. Amerudi pale pale. Yale yale ya India. Kule Bama, mkulima mmoja huko Bama amepatwa na huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Hii ni baada ya mbuzi wake aliyekufa kwa ugonjwa kumwachia urithi wa kitita cha shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Mkulima huyo aliyekuwa na mbuzi huyo mmoja tu alipatwa na huzuni baada ya mbuzi wake kujikwatua kwato zake mbili za miguu ya nyuma wakati alipokuwa akilipiga kwa nguvu jiwe moja lililokuwa katika shamba la mkulima huyo mara tatu kwa nyakati tofauti. Kitendo hicho kilimsababishia mbuzi huyo kuzikwatua kwato zake na kupata majeraha mabaya ambayo alimfanya ashindwe kutembea kwa wiki 2 huku akichechemea na kushinda kutwa nzima akiwa amekaa karibu na jiwe hilo. Wiki 2 zilizopita, mbuzi huyo akiwa amedhoofika sana alirudia tena kulikwatua kwa nguvu jiwe hilo na kuling'oa na kisha akafa hapo hapo. Kitendo hicho kilimuhuzunisha sana mkulima huyo ambaye aliliangalia vizuri jiwe lililokuwa likimuhuzunisha mbuzi wake, na kwa mshangao mkubwa akakuta ni kipande cha madini ya rubi yenye thamani ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Bama ni nchi pekee yenye madini ya rubi yenye thamani kubwa kulinganisha na madini ya rubi yanayopatikana katika nchi nyingine duniani. Kumbe bwana mbuzi alikuwa anang'oa mzigo kwa tajiri yake. Alivaa vyoo mwenye mbuzi akahuzunika, lakini alipochunguza kwa makini akaona aha, kumbe alikuwa anang'oa dini hili ambalo sasa limemfanya jamaa awe na fedha za kutosha. Saa 2:05, msikilizaji, hivi unafahamu ya kwamba sisi wabongo tumeshindikana, hasa ukimkuta mtu akiwa anasimulia jambo unaweza ukamwangalia mara mbili mbili alafu ukatamani umuombee uondoke. Kuta mtu anasimulia jambo unaweza ukamcheki, aidha utaondoka kwa kufurahi au utaondoka kwa kusikitika kwa jinsi mwamba anavyosimulia. Unajua, kwa wenzetu huko ukikuta ajali imetokea na ukamkuta shuhuda anavyoelezea ajali ile, wewe mwenyewe utasikitika sana. Kwanza mkuta jamaa anaelezea ajali ile huko uso wake ukiwa umejaa huzuni, anaongea taratibu sana huko machozi akiwa anamlengalenga, unaona kabisa jamaa kaumia mno kutokana na ajali ile. Sasa njoo kwetu, ajali imetokea Mdaula, alafu wewe ndio umefika eneo la tukio, unauliza kwa mashuhuda ili kuwaje? Jamaa anaanza kukusimulia, anakuambia na nukuu, bwana, jamaa alikuwa anavuka barabara bila kuangalia kulia na kushoto. Basi amefika katikati ya barabara akapitiwa na fuso lilokuwa limebeba vitunguu saumu, akarushwa juu juu sawa wa ngamia, huku malapa aliyokuwa ameyavaa nayo yakiambaambaa angani, kila moja na njia yake. Basi jamaa akaangukia upande wa pili kama mita 20, akajibamiza katika ule mfenesi pale mpaka mafenesi mawili yakaanguka. Alipofika kumcheki, kumbe Israel alishawahi eneo la tukio, akawa amechomoa roho. Ndio hivyo ilivyokuwa bro. Mwisho wa kumnukuu.